Kuongeza uwekezaji katika sekta ya uchumi wa bahari ulitamba katika maadhimisho ya 12 ya tuzo za wafanyabiashara za Mombasa, wakati serikali inaendelea kutia saini ya makubaliano ya biashara na Marekani, Umoja wa Ulaya na UAE ili kupanua soko la mazao na bidhaa za humu nchini. Wakizungumza wakati wa tuzo hizo zinazowaleta pamoja viongozi, wanadiplomasia na wafanyabiashara zaidi ya 700, mwenyekiti wa KNCCI tawi la Mombasa, Aboud Jamal, ametambua juhudi zinazoendelea za wadau wa utalii kukuza Kenya na Uganda kama ngome moja ya utalii. Aidha, hadhi ya Mombasa kama kitovu cha biashara kanda ya Afrika Mashariki imeimarika.
Like and
Nominations have exceeded or surpassed the numbers of 2024. Even the attendance has crossed almost 700 people here today coming out to celebrate the business ecosystem in Mombasa.
The diplomat of today, it doesn't sit in a hotel, in an office. And my work has not been to sit in office, but it has been to promote tourism, trade and investment between Uganda and Kenya. The chairman of the Chamber of Mombasa, whom you see here, imports a lot from Uganda.
Today is the happiest day. I am so honored to have this award as the best women led in business. Na nimetoka mbali sana, it's been 10 years now, and I believe hard work na Mungu wamenifikisha paka hapa.